Ubarikiwe. Na tutaenda kujifunza kuhusu tengeneza moyo wako ili umwone Mungu. Tengeneza moyo wako ili umwone Mungu. Bwana asifiwe. Tengeneza moyo wako ili uweze kumwona Mungu. Na mtu ambaye moyo wake haujakaa sawa, moyo wake hauko vizuri, moyo wake hauko safi, huyu mtu kumwona Mungu maishani mwake itakuwa ni vigumu, kwa sababu Mungu hana ushirika na mtu ambaye katika moyo wake ameweka vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Bwana asifiwe. Mtu ambaye katika moyo wake ameweka vitu ambavyo havimpendezi Mungu hawezi kumwona Mungu maishani mwake. Ndio maana kile kitabu cha Matthew chapter 5 verse 8. Matthew 5:8 inasema, heri wenye moyo safi, maana wao ndio watakaomwona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana wao ndio watakaomwona Mungu. Kweli kabisa, sisi ni watu wa Mungu. Wengine tumezaliwa mara ya pili, ni watoto wa Mungu, lakini kuna kitu ambacho kinaweza kusababisha kabisa tusione Mungu maishani mwetu. Najua tunaposema kuhusu kumwona Mungu, Mungu hatumuoni kwa macho haya ya nyama, kwa sababu Mungu hana mwili. Mungu hana mwili. Mungu ni roho. Bwana asifiwe. Mungu hana mwili. Mungu ni roho. Kwa hatuwezi kumwona Mungu kama vile tunaona mwanadamu au kitu kingine chochote. Bwana asifiwe. Hatuwezi kumwona Mungu kama vile tunaona wanadamu au kitu kingine kile chochote katika ulimwengu huu. Mungu tunamwona kwa njia nyingine tofauti kabisa, ambapo sisi tunamwona katika mambo yale ambayo anafanya kwenye maisha yetu. Tunamwona Mungu kwa mambo ambayo anafanya kwenye maisha yetu, ambapo tulikuwa tunahitaji kabisa, tunahitaji ambayo alikuwa juu ya uwezo wetu, alikuwa juu ya uwezo wetu. Lakini tulipokuja mbele zake, tulimwita, tukamwomba, tukaona amefanya hata na zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunawaza. Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi. Ili uweze kumwona Mungu sasa kwenye maisha yako, lazima utengeneze moyo wako. Moyo wako uusafishe, uoshe, uoshe, ili Mungu aweze kupata nafasi ndani yako. Kumbuka hii miili yetu hii, tunapokoka tunafanyika kuwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Hii miili yetu hii tunapookoka tu tunafanyika kuwa nyumba ya Mungu. Mungu anakuja anaishi ndani yetu. Bwana asifiwe. Na hii nyumba lazima iwe safi, na hii nyumba ina moyo, na kama moyo huu utakuwa ni mchafu, Mungu hawezi onekana kwetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna vitu ambavyo vinachafua moyo. Moyo hauchafuliwi na takataka kama makaratasi au vitu vimeozaoza au vitu vya kawaida kawaida. Moyo, kuna vitu ambavyo vinachafua moyo ambavyo pia hivyo vitu navyo havionekani kwa macho ya kibinadamu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Heri wenye moyo safi ndiyo watakaomuona Mungu. Kwa hiyo kama unataka umuone Mungu kwenye maisha yako, tengeneza moyo wako uwe safi. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Psalms, Zaburi 28, 24, 24 kuanzia verse 3 mpaka 4. Psalms 24 verse 3 mpaka 4.
Nitasoma Zaburi 24 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 4. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila.
Nani atakayeenda katika mlima wa Bwana? Bwana asifiwe. Nani atakayepata nafasi katika mlima wa Bwana? Au nani atakayekaribia mlima wa Bwana? Kwetu watoto wa Mungu tunajua kwamba mlima wa Bwana ni katika eneo la maombi, ni katika kumsogelea Mungu, ni katika kukaa karibu na Mungu, ni katika kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Si ambao tunaitwa ni watoto wa Mungu. Ni kama mlima ni mahali ambapo tunaenda kumtafuta Mungu. Na Biblia inatuuliza nani atakayepanda kwenda kwenye mlima wa Bwana? Nani ambaye anaweza kukaribia Mungu au nani anaweza kumsogelea Mungu ili aweze kumpelekea haja za moyo wake au kumpelekea maombi yake? Ni mtu wa aina gani? Bwana asifiwe. Ambaye anaweza kwenda kwenye mlima wa Bwana, anaweza kumkaribia Mungu, anaweza kwenda kwake na kumuomba, ni mtu wa aina gani? Sio kila mtu, sio kila mtu, sio kila mtu. Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi ndio watakaomuona Mungu. Na watu ambao Mungu anaweza kusikia maombi yao, anaweza kusikia wanapomuomba, ni watu ambao wana moyo safi. Bwana asifiwe. Moyo safi, watu ambao ndani ya mioyo yao hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia Mungu asionekane kwao. Biblia inasema, hebu soma hiyo verse 4 tena, soma hiyo verse 4 tena. Bwana asifiwe. Yaani Mungu
Nitasoma mstari wa 4. Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi.
tosha. Basi mtu ambaye ana mikono safi na mwenye moyo mweupe. Bwana asifiwe. Mikono, huyo ndiye atakayeenda mbele za Bwana na wewe anaweza kumwomba Mungu na Mungu akasikia maombi yake. Ni mtu ambaye ana mikono safi na ana moyo mweupe. Maana nyingine ni mtu ambaye maisha yake katika safari yake ya wokovu ni maisha matakatifu, ni maisha yanayompendeza Mungu, ni mtu ambaye amemaanisha kwenye wokovu wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Mikono safi si ile ati umeosha na maji. Umeosha na maji. Mikono ambayo haiko tayari kufanya maovu. Moyo mweupe ni moyo ambao hujajaa kitu ambacho kinaitwa ni uchafu, aina ya dhambi. Bwana asifiwe. Hao ndio Biblia inasema wanaweza kupanda kwenda mbele za Bwana kumpelekea maombi yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kuna vitu ambavyo vinaweza kuzuia sisi Mungu asionekane kwenye maombi yetu. Kama mioyo yetu ni michafu, mioyo yetu sio meupe na mikono yetu ni michafu, tunapoenda mbele za Bwana ni vigumu kusikia maombi yetu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine anakuwa ni kelele mbele za Mungu. Unaomba lakini anakuwa ni kelele kwa sababu nini? Hayajatoka kwenye moyo ulio safi. Yaani ushirika wako na maisha yako ya wokovu hayako sawa, umejichafua. Bwana asifiwe. Zaburi ya 51 kuanzia 10 mpaka 11 mpaka 12. 51 10 mpaka 12. Psalms. Heri wenye moyo safi.
Soma Zaburi 51 kuanzia 10 hadi 11. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Pumzika hapo kwanza, pumzika hapo kwanza.
Amen.
Hapa ni Daudi anaenda mbele za Mungu, naamini ya kwamba wakati huu kuna kitu alikuwa anaenda kumwomba Mungu, na alijua kabisa moyo wake kama utakuwa safi, Mungu hawezi kusikia nini maombi yake, au kwa maana nyingine Mungu hawezi kuwa na ushirika na yeye. Anamwambia Mungu, naomba uniumbie moyo safi. Bwana asifiwe. Alikuwa anatamani kumwona Mungu kwenye maisha yake. Alikuwa anataka akimwomba Mungu asikie maombi yake, aonekane kwenye mahitaji yake. Ndiposa anamwambia Mungu, e Bwana, naomba uniumbie nini? Moyo safi. Hebu endelea.
Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitengemeze kwa roho ya wepesi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, ufanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwenye roho ya wepesi. Daudi alikuwa anataka kumwona Mungu akimsaidia. Bwana asifiwe. Alikuwa anataka kuwa na furaha, alikuwa anataka kuwa na wepesi, lakini ili amwone Mungu kwenye maisha, kwenye maombi yake, alitamani sana Mungu amuumbie moyo safi. Bwana asifiwe. Na roho iliyotulia nini ndani yake. Bwana asifiwe. Haya ni maisha au ni maombi ambayo mtu yeyote aliyeokoka anaweza kumwomba Mungu, na sio mtu, ni mtu tu yule ambaye anampenda Mungu na anataka kuwa na ushirika na Mungu na amemaanisha katika wokovu wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine maombi kama haya sio ya mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Haya maombi ya Daudi sio mtu amemwambia aombe. Bwana asifiwe. Sio mtu amemfundisha aombe. Ni maombi ambayo yanatoka kwenye moyo wa mtu ambaye anataka ushirika na Mungu na anataka kuona Mungu kwenye maisha yake. Yawezekana kuna changamoto anazozipitia pamoja na kuwa kwamba anamjua Mungu na anampenda Mungu. Ndio maana anasema kwamba na unipe furaha. Anamjua Mungu, lakini kuna wakati mwingine hana furaha, hana furaha pamoja na kuwa na Mungu. Kuna mambo anakutana naye yanamnyima raha, yanamnyima raha, yanamnyima furaha. Sasa anaomba Mungu, anatamani kuona furaha ambayo inatoka kwa Mungu katika safari yake ya kuwa na Mungu. Bwana asifiwe. Anamwambia Mungu, niumbie nini? Moyo safi. Bwana asifiwe. No, Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. 73:1. Psalms ile sura ya 73 from verse 1. Bwana asifiwe.
Nitasoma Zaburi 73 mstari wa kwanza. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotea, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteketea.
No, verse 1 inasema hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao.
Yesu, makofi mazuri. Haleluya. Nasema hakika Mungu ni mwema. Ni mwema kwa nani? Kwa hao walio safi mioyo yao, sio kwa kila mtu. Bwana asifiwe. Hizi ni habari ambazo kabisa kwangu mimi na wewe zinafaa ziwe katika maisha yetu. Mungu ni mwema kwa hao walio safi mioyo yao. Maana anaonekana kwa watu ambao mioyo yao ni safi, anafanya kwa watu ambao mioyo yao ni safi, anaonekana kwa watu ambao mioyo yao ni safi. Wanapomwita, wanapomuomba, anaonekana kwao, sio kwa kila mtu. Unaweza kusema umeokoka, lakini moyo wako sio safi. Kuna vitu vimeujaza moyo wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kusema umeokoka, ndiyo. Unajua mwanadamu hawezi kujua moyo wa mwanadamu mwenzake nini kiko ndani yake. Bwana asifiwe. Mimi nikikuona naweza kukuona wewe ni mtakatifu sana, unampenda Mungu sana, unamwamini Mungu ninavyokuona mimi. Lakini mimi ninaona nje, mimi naona nje, sioni ndani. Lakini anaona ndani, akikuangalia anasema wewe hakujui. Haleluya. Sababu kwenye moyo kuna vitu vimejaa ndani yake ambavyo vinasababisha kabisa huyo Mungu hata ukimuita, ukimuomba, mchungaji wako anaweza kukuangalia kabisa, huyu mwanangu anaomba sana, ni mwaminifu sana, ni mtiifu sana, anakuona kwenye ibada kila siku. Bwana asifiwe. Haleluya. Anakuona wewe ni mwimbaji mzuri, ni mwana maombi mzuri, kwenye ibada ukosekana. Mwanangu huyu ni mwaminifu sana. Na kuna mambo nayapitia, kuna mambo nayapitia, kuna mambo nayapitia. Na umekuwa ukiomba hujapata majibu, na hata mchungaji amekuwa akiomba hajapata majibu. Lakini mchungaji anakuona kama mwanadamu. Lakini kuna vitu ambavyo viko ndani ya moyo vimesababisha Mungu asijibu maombi yako, na pasta havioni, lakini Mungu anaviona, ambavyo vimechafua nini? Moyo wako. Ndio maana hujajibiwa. Bwana asifiwe. Lakini mchungaji analia, hata amefunga, na wewe pia umefunga, lakini moyo kuna vitu vimejaa ndani, kuna uchafu uko ndani. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona? Mathayo 7:7. Ukienda Isaia 55 verse 6 anasema nitafuteni maadamu ninapatikana, niiteni kwa sababu niko wapi? Niko karibu. Huyu Mungu ukimuona, ukimtafuta anapatikana, ukimwita yuko karibu. Bwana asifiwe. Hayuko mbali. Na Mathayo anasema kwamba ombeni nanyi mtapewa. Hakuna mtoto anaweza kuomba baba yake mkate akampa jiwe, akamwomba samaki akampa nyoka. Na kila aombaye hupewa. Yaani haki yako wewe kupewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni haki yako wewe kupewa. Lakini kuna kitu kwenye moyo. Bwana asifiwe. Kuna vitu kwenye ambapo hakuna mtu anayeviona. Hata mchungaji wako havioni, lakini Mungu ndiye anaviona. Mungu si anajibu, si anapeana. Na kwa sababu Mungu anaviona, ndio maana hajakupa kile ambacho umekuwa ukikitaka. Bwana asifiwe. Tumesema kwa mazuri. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu yeye Mungu anaona moyo uko ni mchafu. Mimi sioni, pasta haoni. Lakini Mungu anaona, ndio maana hajajibu. Lakini pasta anaomba, mwenye tatizo lile anaomba, lakini majibu hayapatikana. Bwana asifiwe. Ndio maana anasemaje? Anasema hakika Mungu ni mwema kwa Israeli. Mwema ni nini? Ni kuchanganya mema hayo yanasababisha yeye ni yale atakayofanya kwenye maisha yako ambapo ni mambo mazuri unayohitaji kama mtoto wake. Israeli ni mimi na wewe tuliookoka. Bwana asifiwe. Israeli ni mimi na wewe tuliookoka.
Kwa Israeli ni mwema kwetu. Mungu ni mwema kwetu. Bwana asifiwe. Ni mwema kwetu kwa hao walio safi mioyo yao. Lakini kina nani? Wale walio safi mioyo yao iko safi, haina uchafu ndani yake. Bwana asifiwe. Tumpe makofi mazuri. Proverbs chapter 20 verse 9. Proverbs 20 verse 9. Bwana Yesu asifiwe.
Nitasoma Mithali 20 mstari wa 9. Nani awezaye kusema, nimesafisha moyo wangu, nimetakasika dhambi zangu, dhambi yangu?
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani anaweza kusema nimesafisha moyo wangu, nimetakasika dhambi yangu? Hili ni swali ambalo kuna mtu anajiuliza. Je, kweli umesafisha moyo wako? Bwana asifiwe. Je, umesafisha moyo wako? Je, umetakasika dhambi zako? Pamoja na kuwa nimeokoka, mimi ni mtoto wa Mungu, je, kweli nimeachana na dhambi? Je, moyo wangu ni safi? Ni maswali tunajiuliza. Kuna mtu anajiuliza, aliyeokoka anajiuliza, ni kama kujichunguza. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni nini? Ni kama kujichunguza. Je, uhusiano wako na uhusiano wangu na Mungu uko sawa? Je, naweza kuwa na ushirika na Mungu? Au kuna vitu ambavyo vinasababisha kabisa nisiwe na uhusiano mzuri na Mungu, nisiwe na ushirika na Mungu? Je, nimetakasika dhambi yangu? Kuna kitu kinaweza kuzuia nisimuone Mungu? Yaani unajichunguza kama mtu ambaye ameokoka, kama kuna kitu ambacho kinaweza sababisha Mungu asionekane kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumpe makofi mazuri. Nani awezaye kusema nimesafisha moyo wangu? Je, moyo wako uko safi? Hebu muulize jirani yako. Je, moyo wako uko safi? Bwana asifiwe. Muulize umekaa naye hapo na umuone. Hiyo ndio shida ya watu hawana imani. Haleluya. Umekaa naye hapo lakini umuone. Badala umuulize tu, je, moyo wako uko safi? Alafu muulize, kumbe uone mtu amekaa naye hapo umuone. Fungua macho yako ya roho uone. Fungua macho yako ya roho uone kuna mtu umekaa naye hapo. Ndio muulize. Bwana asifiwe. Watu waliookoka wenye imani hawatembei kwa kuona na macho. Haleluya. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Yale hajatokea physically, lakini tunaona katika macho ya roho. Lakini shida huoni. Haleluya. Bwana asifiwe. Yuko naona ungekuta umemuuliza mtu swali. Haleluya. Na jibu ungejibiwa tu rohoni, maana unaona katika roho. Katika roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Nani aweza kusema nimeusafisha moyo wangu? Je, moyo wako umeusafisha? Je, uko safi? Nataka umuone Mungu. Nataka Mungu akujibu. Nataka Mungu akupe kile unachokitaka. Je, una uhalali huo wa kwenda mbele za Mungu? Una uhalali huo wa kumkaribia? Una uhalali? Au kuna vitu vimezuia? Au moyo wako ni mchafu? Au bado kuna tudhambi umetufanya tufanya tu? Lakini uko kwenye ibada unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Haleluya. Bwana sana. Yaani cha kushangaza hata mtu akikuuliza swali sahihi, je, Yesu akija sasa hivi utaenda mbinguni? Unakuwa na kigugumizi cha kujibu. Haleluya. Bwana, huyu mtu anasema ameokoka, anasema ameokoka, lakini hebu msimamishe tu ghafla vup. Je, Yesu akija sasa hivi utaenda mbinguni? Anaanza mdomo unaanza kutetemeka. Bwana asifiwe. Huyu Daudi, tunajiuliza swali hapa. Je, nani anaweza kusema nimesafisha moyo wangu, nimetakasika dhambi yangu? Yesu, je, Yesu akija saa hii una uhakika kwamba utaenda mbinguni au kuna mikorokoro uko navyo kwenye moyo? Haleluya. Mwingine amebeba nyanya yake, mwingine amebeba mume wake, mwingine amebeba dada yake, mwingine amebeba kaka yake, mwingine amebeba rafiki yake, yaani mwingine amebeba masengenyo, mwingine wivu, mwingine Yaani moyo umejaa tu takataka takataka twingi tu. Kama vile ambavyo huwezi kukaa kwenye ile nyumba yako wewe ikiwa chafu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani wakati mwingine Mungu akikuangalia anaona harufu mbaya. Anaona harufu mbaya. Ndio maana hata ukimwomba na yaani anashindwa tena, amegeuza uso. Mwambie anaona kama ni kelele, sababu moyo wako umejaa vitu. Umeweka vitu. Badala Yesu akae kwenye huo moyo, wewe umeweka masengenyo, wivu, hasira, chuki. Bwana asifiwe. Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Matthew chapter 15 verse 19. Matthew 15:19. Matthew 15:19.
Tutasoma Mathayo 15:19. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Angalia sasa hivi vitu ambavyo viko kwenye moyo. Ndio maana unaomba Mungu alafu ajibu. Mungu anaona ni kelele. Ni kelele. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbe mtu unaweza kufunga hata siku 40. Mungu asijibu. Siku 7 Mungu asijibu. Siku 3 Mungu asijibu. Wakati mwingine unaweza kuwa uko kwenye mfungo, umefunga kabisa, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, uchafu ukaingia kwenye moyo, saumu yako imeharibika. Umepanga kufunga siku 40, inafika siku ya 10 moyo wako unaingia matope. Siku ya 20 moyo unaingia matope. Siku ya 30 moyo unaingia matope. Saumu yako inakuwa hakuna kitu umefunga. Bwana asifiwe. Utajitia moyo, nimefunga, nimefunga, kitu kinasababisha uone kwamba hukufunga kitu. Mungu haongei na uone majibu. Pamoja na kufunga siku ngapi? 40. Siku ngapi? 21. Siku ngapi? Siku 7. Siku 3. Lakini kwa sababu katika safari yako ya mfungo wako, haleluya, hii tunaiona kwa Yesu. Yesu anafunga ile Mathayo chapter 4. Anafunga siku 40. Alafu shetani anajua kwamba sasa shetani anajua Yesu ameshasikia njaa. Haleluya. Yesu ameshasikia nini? Njaa. Kumbuka ukiwa kwenye mfungo, kwenye maombi yako, kumbuka agreement yako uliyoka na Mungu. Haleluya. Unanielewa? Unanikamata? Kumbuka agreement yako uliyoweka na Mungu kwamba ni siku 3, kwamba ni siku 7, kwamba ni siku 21, kwamba ni siku 40. Kumbuka agreement yako na Mungu. Haleluya. Mungu anaangalia ile agreement, afadhali usingefunga kuliko uvunje ile nadhiri uliweka. Afadhali usingefunga kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuliko uvunje nadhiri uliyoweka na Mungu, afadhali usingefunga kabisa. Itakuwa ni kama umekataa kula na kukunywa, umejitesa bure, lakini haina maana yoyote mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbuka tunajifunza moyo, na Mungu anaonekana kwa mtu ambaye ana moyo safi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinachafua nini? Moyo. Ndio maana Mungu hawezi kuonekana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumpe makofi mazuri. Mimi sijui kanisa hili tuko na watu aina gani. Hata ameni haipatikani kabisa. Bwana asifiwe. Amina sijui ilienda wapi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata kama sio maiki sasa hivi sauti itafika kule nje. Nanyi mko zaidi ya mtu mmoja. Hata ameni haisikiki. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Bwana asifiwe. Inasema 19 inasema, 19 inasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uchafu. Ni kama kuna kitu nakamata hapo. Mawazo mabaya toka umeanza maombi haya. Kuna siku uliwaza vibaya. Uchafu tayari umefanya? Yaani mawazo mabaya ni uchafu unaochafua moyo. Na unaweza kusababisha Mungu asionekane kwako. Bwana asifiwe. Uwazi. Haleluya. Watu waliookoka hawawi na panga ama kisu ama bunduki kwa kusemana nini vibaya, kwa kusema wengine vibaya, kwa kusemea wengine mambo mabaya ambayo yatasababisha wakosane na wengine. Huo ni uuaji. Tunaitwa chuki. Bwana asifiwe. Kama umeokoka na unachukia mwingine, jua wewe ni muuaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Usingojee uchukue panga, uchukue bunduki, uchukue rungu, uchukue bastola. Kama kuna mtu unamchukia na umeokoka, wewe ni muuaji. Bwana asifiwe. Uuaji unachafua moyo, na Mungu hawezi kuonekana kwa mtu ambaye ndani yake kuna uuaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia kitu kinacho ni uuaji, sio kile ambacho unaona umeua mtu ndio huyo amelala hapa. Ndani uuaji uko ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna wakati utatokea na kuna mtu atakufa au kuna mtu ameshakufa. Sababu uuaji ambao uko ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasema uasherati. Haleluya. Sisi tunaona mtu amefanya hili jambo wakati wamekutana kimwili na mtu. Ndio tunajua, tunaona yule ni mwasherati. Uko ndani ya moyo. Uko ndani ya moyo. Huyu mtu hata kabla hujaona amefanya lile tendo, tayari ni Mungu anamuona akiwa mwasherati. Mungu anamuona akiwa ni muuaji. Mungu anamuona akiwa na mawazo mabaya. Japokuwa pasta hajaona, mzee wa kanisa hajaona, ndugu mwenzako hajaona, lakini Mungu anaona. Ndio maana hajajibu. Mbona kama ukilia, mbona fulani haponi, mbona hajibiwi, mbona hapati kazi, mbona mambo haiendi, mbona hapati watoto, mbona hapati mume, mbona hapati mke? Na Mungu anaangalia ndani kuna uuaji, ndani kuna mawazo mabaya, ndani kuna uasherati, kuna vitu vimechafua moyo pamoja na kufunga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sijui kama naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wivi, kitu kinaitwa wivi, ushuhuda wa uongo, matukano. Haya ndiyo yamtiayo mtu najisi. Huu ndio uchafu. Haya ndio yanachafua nini? Moyo. Bwana asifiwe. Nini kinachafua moyo? Mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano. Hivi ndivyo vitu ambavyo vinachafua moyo. Ndio maana mtu akiomba Mungu hawezi kujibu, Mungu hawezi kuonekana kwake, Mungu hawezi kufanya. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna jambo moja kati ya hayo liko katika maisha yako au liko katika moyo wako. Mimi sijui moyo wako umechafuliwa na nini, mimi sijui. Sijui nini kimechafua moyo wako, mimi sijui. Lakini Mungu, pastor haoni, mzee wa kanisa haoni, ndugu mwenzako haoni, lakini Mungu anaona. Na wewe mwenyewe unajua na shetani anajua. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe kusema wewe hujui kama moyo wako ni mchafu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu anaweza niambia hawezi akajua akiwa amechafuka kama hawezi akajua. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu anaweza kusema kwamba akiwa hajachafuka kama akiwa amechafuka kama hawezi akajua. Eh? Ukiwa umechafuka moyo utajua tu. Utajua. Bwana asifiwe.
Mungu anajua na shetani anajua. Manake hizo kazi zote hizo mbaya hizo hizo shetani amezisababisha maishani mwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivi ndio vitu ambavyo vinachafua moyo wa mtu mpaka Mungu anakosekana kuonekana kwa huyo mtu. Maanake tunamwona Mungu kwa yale mambo ambayo anafanya kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Tunamwomba anajibu. Ulikuwa unataka kazi, umeomba akakupa kazi. Hiyo jambo moja umemwona Mungu katika hiyo kazi. Wewe una biashara, huna hata mtaji, umeomba Mungu akaja mtu akamwambia chukua mtaji kafanye biashara. Umemwona Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ulikuwa ndio unataka kuoa kuolewa, unatafuta mtu ubavu wako, na ikafika siku ukampata ubavu wako. Huko ndiko umefanya nini? Umemwona Mungu. Mungu amefanya kupitia yale matendo ambayo anafanya kwetu, ndiyo yanadhihirisha kwamba tumemwona Mungu maishani mwetu. Na Mungu huyu anaonekana kwa mtu ambaye ana moyo safi, haonekani kwa mtu ambaye moyo wake ni mchafu. Na tumeshasoma Biblia tukaona uchafu ni wa aina gani. Hiyo hayo tuliyosoma ni baadhi ya uchafu tu unaochafua moyo. Kuna aina nyingi sana ya uchafu ambazo huwa zinachafua moyo, na ndio maana hatuwezi tukamwona nani? Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbuka ujumbe ni kwamba tengeneza moyo wako ili uweze kumwona Mungu. Haleluya. Tengeneza moyo wako ili uweze kufanya. Marko chapter 7 kuanzia 21 mpaka 23. Marko 7 kuanzia 21 mpaka 23. Marko 7, chapter 7 verse 21 mpaka 23.
Nitasoma Marko 7:21 mpaka 23. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sikiliza mambo ambayo yanachafua nini? Moyo. Haya ndiyo yanatoka ndani ya moyo wa mtu, sio nje. Haonekani na mtu. Bwana asifiwe. Haonekani na mtu kwa sababu yako ndani ya moyo, yamejificha, yanazuia Mungu kuonekana kwetu, pamoja na kusema tumeokoka. Bwana asifiwe. Kati ya haya mimi sijui ni gani yako kwenye moyo wako. Kuna mtu ambaye ameokoka lakini mkorofi. Maana ukorofi ni haleluya. Kama unajua maana ukorofi. Lakini mtu huyu wakati mwingine ni mkorofi, hajui, haoni kama hicho ukorofi unaanza sababisha asimuone Mungu. Ameokoka ni mkorofi. Kumbe watu ambao wameokoka hawafai kuwa wakorofi. Bwana asifiwe. Hale mtu mkorofi ni mtu ambaye anafanya mambo ya ajabu ya ajabu. Yaani mtu haeleweki eleweki, ni mtu ambaye anafanya mambo kwa, yaani ukimwangalia unaona mtu hafanyi vizuri. Mwanadamu wa kawaida hafai kufanya hivyo. Mtu ameokoka hafanyi kufanya, yaani anafanya mambo ambayo mengine sio vizuri kuyafanya. Ni mtu mkorofi. Bwana asifiwe. Nasemaje? Kwa maana ndani ya moyo wa mtu, au kwa maana ndani ya mioyo ya watu, hapo ameweka kwa ujumla jumla. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Ukiwaza vibaya umechafua moyo. Kutoka nini? Uasherati. Kutoka nini? Wivi. Kutoka uuaji, kutoka uzinzi, tamaa mbaya ndani ya moyo wa mtu, ukorofi, hila, unafanyia mwingine hila, mambo yasiyofaa, ufisadi, unachukua mali ya watu isivyo halali, kijicho, unaonea mtu mwingine kijicho, kijicho, Matukano, yaani umeokoka na unatukana. Bwana asifiwe. Haleluya. Unatukana na umeokoka. Matukano yanachafua moyo. Umeokoka una kiburi, kiburi kinachafua moyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Umeokoka na una kiburi, sio mtu wa kusikia, sio mtu wa kuambiwa. Upumbavu. Haleluya. Umeokoka na ni mpumbavu, unafanya mambo ya ajabu ajabu. Bwana asifiwe. Mambo yanayochafua moyo. Bwana asifiwe. Mambo yanayochafua moyo. Unasababisha nini? Mungu asionekane wapi? Kwenye maisha yetu. Imagine kiburi tu kinafanya usimwone Mungu. Bwana asifiwe. Upumbavu tu unafanya usimwone Mungu. Hila, kijicho, mwana mtu kijicho, fanya usimwone Mungu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, tengeneza moyo wako. Alafu muulize ndani ya moyo wako kuna nini? Ndani ya moyo wako kuna nini? Muulize tu. Kana kuna kiburi, kana kuna upumbavu, kana kuna hila, inawezekana kuna ufisadi, inawezekana kuna kijicho. Bwana asifiwe. Mambo yanayochafua nini? Moyo. Bwana asifiwe. Anasemaje? Haya yote yaliyo maovu, haya yote yamewekwa kwenye kapu moja, ni kwamba ni maovu ambayo humchafua nani? Mtu, na yanasababisha Mungu asionekane kwenye maisha yake. Kwa hiyo kama umeokoka mpendwa, tengeneza sana moyo wako. Tengeneza nini? Moyo wako. Ezekieli 11 kuanzia verse 19 mpaka 20. Ezekieli. Bwana Yesu asifiwe. 11 19 mpaka 20.
Tasoma Ezekieli 11:19 hadi 20. Nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama, ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
Amina. Sema nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama. Moyo wa kijiwe ni moyo ambao huwezi kusikiza nini? Maagizo ya Mungu. Moyo ambao huwezi kushika nini? Neno la Mungu. Na moyo ambao huwezi kushika maagizo ya Mungu, neno la Mungu, hauwezi ukawa sawa. Bwana asifiwe. Lazima utakuwa ni mchafu tu. Kitu kinachofanya moyo wa mtu uwe safi ni neno la Bwana, ambapo unapolisikia unalikubali. Kama ulikuwa na kiburi, unaacha kiburi. Hasira, unaacha hasira. Au ulikuwa ni mwasherati, unaacha. Ulikuwa ni mtu ambaye una tamaa mbaya, unaacha. Unaposikia kama vile tumejifunza leo. Na ulikuwa ni mtu ambaye katika moyo wako kuna mambo ya aina hii au kuna jambo moja la aina hii, unasema kweli leo Mungu amesema na mimi, na hili neno nimelikubali. Kuanzia sasa sitakuwa na kiburi tena, sitakuwa mwivi tena, sitakuwa na chuki tena, sitakuwa na kiburi tena, sitakuwa ni mtu wa chuki, wa mawazo mabaya tena, sitakuwa ni mtu wa tabia hizi tena ambazo zinasababisha Mungu asionekane kwako. Kumbe huu uchafu huu ambao uko ndani ya moyo wako unasababisha Mungu hasikii maombi yako. Bwana asifiwe. Sema nitawapa moyo wa nyama, nitatoa moyo wa kijiwe, ambao moyo wa kijiwe hausikii neno la Bwana. Haleluya. Likigonga pale kwenye jiwe, neno la Bwana linaenda hewani. Lakini moyo wa nyama ukisikia neno la Bwana linaingia ndani, linasafisha ule moyo, unakuwa safi. Haleluya. Mungu anapata makao. Mungu anasema na huyu mtu, Mungu anafanya kwa huyu mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Ili hizi amri za Bwana ziwe ndani yako, lazima moyo wa nyama Linakujenga, unaishi maisha ya kumpendeza Mungu na Mungu anaonekana kwako. Bwana asifiwe. Tukienda kumaliza na Psalms verse 51, chapter 51 verse 17. Psalms, Zaburi 51 17.
Nasoma Zaburi 51:17. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhabihu za Mungu, dhabihu ni sadaka. Ndio maana mimi nakusoma kile kitabu cha Romans chapter 12 from verse 1 nasema, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo kamili, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo kamili, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana mbele za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapa Samsi anatuambia hivi, anatuambia dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Haleluya.
Amen.
Ibada ambayo Mungu anaipenda ni moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Mungu anasema hawezi kudharau dhabihu kama hii, moyo uliopondeka, moyo ulionyenyekea. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moyo ulionyenyekea. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Dhabihu ambazo, sadaka ambazo Mungu anazipenda kwako mwana wa Mungu ni moyo uliopondeka, moyo ulio safi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moyo ulio safi, moyo uliovunjika na kupondeka. Anasema hata udharau. Kwa maana nyingine, mtu kama huyu mwenye moyo safi uliovunjika, uliopondeka, Mungu anasema hata mdharau. Bwana asifiwe. Na mpendwa, Mungu akikuheshimu hautakuwa mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Mungu akikuheshimu, na Mungu aheshimu tu mtu ni mtu. Bwana asifiwe. Mungu aheshimu tu mtu ni mtu. Ili Mungu akuheshimu, anaangalia uhusiano wako na yeye, maisha unayoyaishi. Mungu anaheshimu mtu ambaye anaishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaheshimu mtu ambaye anaishi maisha matakatifu. Huyu ndio Mungu ataonekana kwake. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye ana moyo safi ndiye anayempendeza Mungu. Mtu ambaye ana moyo safi ndio Mungu ataonekana kwake. Mtu ambaye ana moyo safi, Mungu anamheshimu. Unajua mpendwa, mtu ambaye ana moyo safi ni mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tuangalie kile kitabu cha Psalms, naenda kusoma 16, nafikiri ni 16. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. 16 verse 3, Psalms 16 ule mstari wa 3. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Haleluya. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio niliopendezwa nao. Na mtu aliyeokoka, mtu anayempenda Mungu, mtu ambaye maisha yake yanampendeza Mungu, mtu ambaye moyo wake ni safi. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye ndani ya moyo wake hakuna mawazo mabaya, hakuna chuki, hakuna wivu, hakuna nini uwazi, hakuna nini tamaa mbaya.
Haleluya. Huyu ndiye anaitwa nini? Ni mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haya ni maisha ya mtu ambaye amezaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mtu ambaye amezaliwa mara ya pili lazima aishi maisha ya kumpendeza. Atamani sana kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Atamani sana katika moyo wake kusiwepo na kitu ambacho kitakachouchafua, ili aweze kumwona Mungu kwenye maisha yake. Asilimia kubwa ya watu ambao wameokoka wamekosa kumwona Mungu kwenye maisha yao kwa sababu wana mioyo yao ni michafu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ameokoka ana chuki na mwingine. Haleluya.
Amen.
Inawezekana walikosana kule kazini, kwenye biashara, kwenye ploti. Huyu mama, huyu mzee, huyu kijana amebeba chuki toka alipokosana kwenye siki wakiosha vyombo, na anaenda kanisani, ni mwimbaji, ni intercessor, na kuna mambo anahitaji kwenye maisha yake, anataka Mungu amfanyie. Analia mpaka mchungaji anafunga. Kumbe mama, kuna mtu amebeba kwenye moyo wake. Kwenye ploti walikosana kwenye sinki wakiosha vyombo, kule kazini walikanyagana wakakosana, kwenye biashara pale walikosana. Bwana asifiwe. Moyo wake huyu mama sio safi, ndio maana Mungu hajajibu. Wake huyu mzee sio safi, ndio maana Mungu hajajibu. Wake huyu kijana sio safi, ndio maana Mungu hajajibu. Haleluya.
Amen.
Umejaa uchafu. Mungu amekataa kuonekana. Mungu amekataa kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Tumpe Yesu makofi mazuri. Hiyo Marko 7 mnakumbuka vizuri vile inavyosema. Kwa sababu Bwana asifiwe. Yesu 21 anasema, kwa maana ndani ya moyo wa watu, ya mioyo ya watu hutoka mawazo. Sikiliza vitu ambavyo vinaweza kuzuia Mungu asionekane kwenye maombi, kwenye maisha, kwenye mahitaji yako, pamoja na kusema umeokoka, pamoja na kusema Yesu ni Bwana. Mbona Mungu hajajibu miaka yote umeomba? Mbona Mungu hatendi? Mpaka unasema hakuna Mungu, na mpaka unasema kama wokovu ndio huu, nitaacha. No, angalia ushirika wako na uhusiano wako na Mungu. Angalia ndani ya moyo wako nini kimeujaza, ndio maana Mungu haonekani. Biblia inasema kwamba Mathayo chapter 5 verse 8, heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Mungu. Na ni vitu gani vinachafua moyo? Marko 7:21, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Mawazo mabaya yanachafua moyo, Mungu hawezi kuonekana. Hutoka uasherati, huo ni uchafu, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila. Ukorofi tu unazuia Mungu usimuone Mungu. Hila unazuia usione Mungu. Ufisadi, wewe umeandikwa kazi mahali, unataka pesa isivyo halali. Mungu akusaidie sana. Mungu hawezi kuonekana kwako. Kijicho, unaonea mwingine kijicho kama kumwonea wivu tu. Wewe mtu ambaye unatukanana ovyo ovyo, mtu una kiburi, mtu mpumbavu, vitu vinazuia Mungu asionekane kwako. Pamoja na kuomba kwako kote na kulia na kufunga, Mungu amekataa. Hizo ni kelele kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Badilika, safisha moyo. Haleluya. Safisha moyo, badilika, ondoa upumbavu, ondoa kiburi, ondoa hila, ondoa ufisadi, ondoa chuki, ondoa kijicho. Safisha moyo, umuone Mungu kwenye maisha yako. Safisha moyo, Mungu ajibu maombi yako. Wewe mwenyewe ndio umefunga mlango wa kujibiwa kwako. Umefunga, ndio maana hajaonekana kwako.
Umefunga kwa kuwa moyo wako umejaa uchafu. Mungu amekataa kujibu. Safisha moyo, Mungu atakujibu. Safisha moyo, Mungu anatenda. Anasema heri wenye moyo safi, maana ndio watakaomuona Mungu. Mungu hatumuoni kwa macho ya nyama, tunamuona wakati ambapo anajibu maombi yetu, tunamuona anapoonekana kwenye mahitaji yetu. Biblia inasema kwamba hujibu hata zaidi ya vile ambavyo tunavyoomba, zaidi ya tunavyoomba. Hiyo ukiwa na moyo safi, Mungu anajua mahitaji yako hata kabla hujaomba. Unapoomba anajibu zaidi na zaidi. Sulemani alienda akaomba hekima. Haleluya. Hakuomba utajiri Sulemani. Haleluya. Mungu ni mzuri. Sulemani hakuomba utajiri. Alimwomba Mungu, naomba hekima, nijue vile nitaongoza hawa watu kundi kubwa namna hii. Mungu akamwambia, kwa vile hukuomba utajiri na mali wala nini, hekima nimekupa na mali, kila kitu nimekupa. Hakuna mtu alikuwa tajiri kama Sulemani. Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo wake ulikuwa nini? Ulikuwa safi. Haleluya.
Amen.
Moyo wake ulikuwa nini? Safi. Hakuna mtu alikuwa tajiri. Hakwenda kuomba mali kama sisi tunavyong'ang'ana mali au utajiri, magari, manyumba, visa. Alimwambia Mungu, naomba unipe hekima nijue vile nitaongoza hawa watu. Haleluya. Na kuelekeza katika njia zinazofaa.
Amen.
Mungu akamwambia Sulemani, kwa vile hukuomba utajiri, nimekupa hekima na utajiri nimekupa. Ninasema kwamba hakuna mtu ambaye amekuwa tajiri kama Sulemani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moyo ulikuwa safi, Mungu akafanya. Mungu anaonekana mpendwa, ni mwaminifu sana. Tengeneza moyo umwone Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Tengeneza moyo umwone Mungu kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana kwa hilo neno. Mungu akusaidie ili uweze kutamatisha maombi haya vizuri tunapoenda kumaliza. Hebu inamisha kichwa chako mahali ulipo. Baba mtakatifu, katika